Naomba tusikilizane kidogo. Tunaenda kuwa na panel discussion hapa and my speakers ni hao wafuatao, nitaomba niwataje waje mbele. Wa kwanza ni Ejaz Bhalloo, Rosemary Choma, Goodhope Heaven pamoja na Dr. Chris Mauki. Kaka, naomba mbele chap chap. Kuna vitu viwili ningependa uondoke nayo. Ujumbe wa kwanza alitoa James. Wakati James anaongea, aliongea kitu kimoja kizito sana, kizito sana. James alisema alisukumwa kuwa pastor na public, lakini alikuja kugundua kwamba haukuwa wito wake. Yale maneno sio ya kuchukulia poa. Kuna watu mmekaa hapa mnaambiwa you can speak and you think you're a speaker just because people are saying that. Na kuna watu mnaambiwa mnaweza kuandika vitabu, mnaenda mnaandika vitabu, baadaye mnakuja kushangaa visogei, not because of anything watu wamesema. You might be a very good speaker but not a writer. Tafadhali tuelewane. Na kwa sababu Nabe ana speak na kuwrite does not necessarily call upon you to speak and write. Tafadhali. Kwa hiyo tusaidiane. James leo umeongea kitu ambacho ni kizito sana na umekiri mbele ya public, umeheal baadhi ya watu ambao they think copying and pasting is the way. Be real, be yourself and move forward. But thank you, Mos. Mos, you've spoken heavy messages. Actually, Moses always speak the heaviest. You know, namesakes, you know. You really said it, and thank you for saying that people hire content. People hire content and not quotations. You can quote as many people as possible, that's nice, but if you don't have a content, you'll never get a corporate deal for the rest of your life. Thank you, Moses. Asante sana kwa hilo.
Asante sana kaka Moses Raymond. Habari za mchana? Salama? Naitwa Ejaz Bhalloo, mimi ni speaker pamoja na haya ni mwandishi wa vitabu na ni brand ambassador wa Bongo Vocha. Nimefurahi kufika. Asante Mr. Rodri Nabe kwa mwaliko. Asante.
Asante sana, karibu. Tafadhali spray the mic and pass it to Dr. Chris Mauki.
Habari ya jioni. Good evening. Majina yangu naitwa Chris Mauki, nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia. Naandika vitabu, nazungumza. Nimeoa mke mmoja wa kike na watoto wawili wa kike. Asante.
Asante sana, asante. Spray the mic and pass it to Heaven.
Hi everyone. If you're happy being here, nyosha mkono juu. You're happy, yes? I am happy. Naitwa Goodhope Heaven. Mimi ni marketer, ni baba na mtoto mmoja, na pia napenda kusaidia watu kuweza kukuza kipato na pia kujikuza wao waweze kutoa thamani zaidi. Asante sana.
Tafadhali just spray and help us pass it to madam.
Habari za jioni, sijui ni mchana. Okay, kwa majina naitwa Rosemary. Wengine wananifahamu kwa jina la Rosemary Kashaga na wengine wananifahamu kwa jina la Rosemary Choma. Lakini mimi ni mke wa mume mmoja ambaye anaitwa Andrew. Kwa hiyo ukiunganisha hapo unaweza ukaniita Rosemary Andrew Kashaga. Ni mjasiriamali na bidhaa ambayo iliniingiza katika ujasiriamali ni kitabu ambacho nafikiri wengi mmekiona katika mtandao cha This Is Me. Kwa hiyo huyu ni yule This Is Me ambaye mmekuwa mkimuona kwenye mtandao, leo mmemuona kwa macho yenu.
Makofi kwake Roy. Asante sana.
Mjasiriamali na ni mwanaharakati wa mambo yanayohusiana na mambo ya watu wenye ulemavu, na nimefurahi sana kuwepo hapa leo. Tutajadili mengi, lakini tutambue kwamba mtu mwenye ulemavu ana mahangaiko mengi sana ambayo kwayo hakuna anayeyafahamu, na kwa sababu hiyo inawaletea psychological torture, so to say. Na ndio maana katika jamii nyingi imekuwa ikitafsiriwa kwamba mtu mwenye ulemavu ni kama stubborn au kama wana hasira sana, lakini chimbuko la yote haya ni kutokana na ile Psychological pain. Kwa mimi kwa binafsi nimejitolea kufanya hii kazi bila malipo yoyote. Furaha yangu ni kuona kwamba elimu hii inawafikia watu wengi, ili mwisho wa siku hili kundi la watu wenye ulemavu lionekane kana kwamba ni watu kama watu wengine, wana haki kama watu wengine, na ili kwamba tuweze kufikia hali ya kutambuana na kupeana heshima. Kwa hiyo nina furaha sana kuwepo hapa leo, ni kama moja ya platform ambayo pengine itanitambulisha na kunipa platform zingine ili ujumbe uweze kufika kwa watu wengi Tanzania, Afrika na beyond Africa. Asante.
Asante Yesu, asante sana dada Rose. Makofi kwake. Usitoe mic. Nataka nimalizane nawe kidogo haraka haraka alafu tuhamishe mic. Au umeanza kujibu part ya swali ambalo nataka nikuulize. Wewe ni mjasiriamali na umetueleza kwamba ni mlemavu, lakini umetuambia umefanikiwa kuandika kitabu. Sasa ulianza kama ujasiriamali, lakini leo hii umejikuta ujasiriamali wako na uandishi wa kitabu unakufanya uweze kujikuta unaanza kuongea mbele za watu. Naomba tueleze kwa kifupi sana, umewezaje kuvuka changamoto ambazo watu wengi wenye ulemavu huwa wanashindwa kuzivuka na kufikia hapo ulipo kuweza kuandika kitabu kilichokuintroduce to the public?
Asante sana.
Sogeza mic karibu na mdomo.
Asante sana. Ninawiwa vigumu sana kusema kwamba nimewezaje na wengine hawajaweza, kwa kuwa kwa namna ya pekee bila unafiki ninamuona Mungu. Ni Mungu ambaye aliyenisaidia.
Asante. Amen.
Kwa sababu gani ninasema hivyo? Ninakumbuka baada ya kuacha kazi yangu ambayo niliipenda sana na nimeifanya kwa miaka zaidi ya 20, lakini hii ya mwisho miaka 11, nilipitia changamoto ya maradhi ambayo hakuna aliyeelewa ninaumwa nini, kwa sababu nilionekana nina afya sana, lakini ndani mwangu nimekuwa nikiwa na maumivu ambayo kumbe mengine yalikuwa yanatokana na changamoto za ulemavu. Kwa hivyo nililazimika kuacha kazi na mwajiri wangu hakuelewa kwa nini naacha kazi, lakini mimi nilielewa. Kwa hivyo nikiwa nyumbani, ilikuwa mwaka 2018. Mwaka 2019 niko nyumbani. Mwaka 2020 ndipo nasema kwamba ni Mungu, kwa sababu Mungu aliniwezesha mimi kumpigia simu mtu ambaye simfahamu, lakini nyinyi mnamfahamu na mimi leo nimemfahamu, na leo nitawatambulisha mtu huyo ni mtu nani. Kwa kuwa nimekuwa nikiwapigia watu wengi sana toka hapo nikiwa nyumbani, nawaeleza naomba mnisaidie kazi fulani, kwa kuwa nina changamoto ya kutembea. Watu wengi wakubwa, lakini hakuna ambaye aliweza kunielewa. Nakumbuka hii siku nilipewa namba ya huyu mtu, nikampigia tu, nikamwambia mimi naitwa Rosemary, lakini nina changamoto ya kutembea, lakini ninakaa Chamazi nyumbani, lakini nina kitu ambacho nataka nikifanye, lakini sina uwezo wa kufanya. Ilikuwa ni shughuli nyingine, si hii ya kitabu. Huyu mtu kwa namna ya ajabu aliniambia I'll be there tomorrow, something like that, kwa maana kwamba alionyesha utayari wake. Na kweli alikuja kwangu nyumbani, aliacha kazi zake zote, na alipokuja kwangu hakunichaji hata shilingi moja kama nauli ya ile kitu ambacho amekuja kunifanyia, ukiondoa zile gharama zingine ya ile kazi. Kwa hiyo huyu mtu ninaamini ni Mungu alimleta kwangu mimi. Kwa hiyo nikisema kwamba nikichukua hii sifa mimi kama mimi na nikasema kwa nini wengine pengine hawawezi, nitakuwa mbinafsi. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu ndo amenisaidia mimi, lakini kutokana na ile nia ambayo nilikuwa nayo akamleta mtu anaitwa Rodrick Nabe. Naomba tumpigie makofi.
Makofi kwa mzee Nabe tafadhali. Nilikuwa nasubiria jina bana. Hongera sana chief.
Kwa hiyo huyu mtu ninamuona mtu ambaye kwa kweli hata kwa leo nimefika hapa sitakaa nisahau kwamba kuna nguvu ya Rodrick Nabe katika maisha haya.
Asante sana.
Nikiwa nyumbani nimekaa niko indoors, akatokea mtu ambaye akanipush, lakini yote kwa yote nia ilikuwepo. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba inawezekana vipi, ni nia na Mungu na watu.
Asante.
Hongera sana Rose kwa kujikatia tamaa na kuendelea kuwa tayari kupush one more step mpaka kumfikia Nabi. Asante sana. I'll get back to you later, utamalizia yale yaliyoko moyoni.
Asante.
Najua vijana wengi wanatamani, watu wengi wanatamani kutoboa kwa mtaani tunavyosema, kuingia kwenye soko la kuongea, na wanapojaribu wanakuta ni gumu na wanaishia kupata msongo wa mawazo. Wanaishia kupata msongo wa mawazo. Baada ya kupigia mwanzo kuwaeleza ukweli kwamba public speaking is not a business, is a platform, wanasema wanawabania. Tuambie mzee, tunasogeaje na hao wazee wana stress kidogo na wadada? Hilo tu, alafu tutakuacha. How do we help them? Msongo. Wanashindwa kupenetrate, wanakuja na ambitions, wana penetrate, it's difficult. Wana penetrate, it's difficult. Bullets zinaanza kukatika, zinaisha. Wanasema kwamba hali ni tete, msongo unapanda, they come to us, tuwaambie ukweli, then msongo unaongezeka. Tunawasogezaje?
Okay, awali nizungumze kutoka kwa experience kidogo baada ya Rodrick, hongera sana kwa kuorganize hii, kwa kugusa maisha ya watu.
Makofi kwa Rodrick tafadhali.
Mara nyingi tunapokuwa kwenye conferences wanasema kwamba wakati tunaanza speaking ilikuwa ni ndoto ambayo inaonekana haiwezekani kwamba watu wanaweza kuwa speakers wakakaa pamoja na kuzungumza vitu kama hivi. Na mara nyingi wanawatia moyo, wanasema speaking, especially professional speaking. Na mara nyingi sipendi tuzungumze tu speaking kama speaking. I like what my brother said. Professional speaking is the future, is the future. Ni kweli kabisa kwamba mara nyingi watu wengi wako watu vijana wengi wanapata stress kwa sababu wana kiu kubwa sana ya kuzungumza kwa speakers, lakini wanakutana na vitu ambavyo vinawakwamisha. Jana nilikuwa na trade Mwanza, nilikuwa nafanya speaking na Malaika, and then wakaniuliza, is every stress bad? Nikaambia sio kila stress ni mbaya. By the way, when you miss stress completely, completely becoming bored. Unakuwa bored. Kwa hiyo tuna level fulani ya anxiety ni nzuri kwa sababu itakusaidia kusema nisije nikachelewa pale napoenda kufanya speaking. Nimepata neema ya kuzungumza kwenye watu 10, kwenye watu 1000. The largest number nimezungumza kwenye watu 22,000 at par. Lakini whether nakwenda kuzungumza na watu 10 au watu 20, there's that anxiety, there's that anxiety. Na unafahamu kwenye stress, vitu vitatu vinavyorespond haraka kwenye stress ni tumbo, ngozi na mifupa. Kwa hiyo there's that stomach, unafahamu? Unasikia kama unataka kuharisha lakini hukuwa na ugonjwa wote wa kuharisha. That is, mnakumbuka wale tunaosoma soma wakati wa mitihani, jengo linalokuwa busy ni toilet, kwa sababu kila mtu anakwenda na ukirudi kuna kitu kinakwambia hujaenda bado, unaenda tena because of stomach. Sasa hiyo ni nzuri. Sasa tunachotakiwa kufanya wakati unapata hizi stress za speaking na nini, the only thing you're supposed to have is managing. Uweze kumanage, kwa sababu kusema zisije haziwezi kuja. Una manage vipi stress kwenye context ya speaking? Amesema kaka yetu pale, andaa ardhi, mbegu na kila kitu. Majority of young guys who comes to speaking, na watu unawamenta kwenye speaking, unamwambia bana, kuna watu wanataka kwenda kuzungumza, nenda, anamwambia milioni. Utakufa na stress kwa sababu they are not ready to volunteer. Watu hawajajua content yako, hawajajua kama unaweza kushika mic, unamtajia hela, hawezi kukuelewa.
Sema baba.
Nimezungumza Praise Power Radio kwa miaka 3, Mama Rwakatare hajawahi kulipa chochote, alikuwa anasikiliza vipindi vyangu 3 good years. Kwa hiyo ukiona mtu mwingine ana elevate pale, huo tuwe tayari kwenye ile level ya kuvolunteer. Wakati ule wa kuvolunteer na kufanya vitu bure, ndio watu wanajua kabisa mbona hii kitu hii inaweza ikalipiwa. Sasa ukianza kuwa over ambitious, by the way, if you never knew, over ambition is a mother of stress.
Asante.
Ukisha kuwa na matarajio makubwa ambayo mimba yako haiwezi kuyabeba, hiyo ni fungu moja wapo la stress. Kwa hiyo iweka pembeni hiyo. Lakini nafikiri cha mwisho, pamoja na kwamba unataka kufly kuwa speaker, fahamu ndege unatakiwa kuruka nao. The birds of the same feather flocks together. Nani una connect nao? Kuna watu ambao unataka kuzungumza nao wawe speakers kama wewe. Kiukweli ni kwamba wanataka kuspeak kwa sababu ya hela. Let me tell you, if your intention to be a speaker is money, you have failed.
Thank you.
Umefail. Kama intention yako ya kuingia kwenye speaking ni pesa, Umefeli. Kama intention yako kuingia kwenye UMC ni pesa, umefeli. Huwa nawaambia watu nikienda kufanya event, it's part of me to celebrate because I get fun, I enjoy, and the money comes. Ndio maana ukinirusha sigombani na wewe because I was also for having fun. Sasa kuna majority anafika, they are so passionate. Vipi bwana, unafahamu maisha magumu.
Muda wako umekata lakini.
Nataka ni ingia hapa ili nipate hela.
Malizia.
Kwa mwisho wa siku utajikuta any disappointment hata ndogo namna hii utaiona kama mlima mkubwa, kwa sababu passion yako ni hela kule. Mimi naomba niwashauri tu kitu cha mwisho. Anything we do in this life, utakuja kurealize if money becomes the third or the second or the third, utaenjoy sana. Lakini kama utafanya hela ndio iwe cha kwanza, kwa mimi mara nyingine I go do some things to volunteer because ninaangalia na huwa nauliza, kuna watu wameniita nifanye kitu fulani Dodoma kesho kutwa, nani na nani watakuwepo? Why do you think nauliza nani nani atakuwepo? Networking. Nani nitamkuta kule? Then hela itakuja baadaye. Na ngoja nikwambie mwisho, ukisha kuwa speaker mzuri, ukapata skills nzuri, hela ukaweka nyuma, mkisha kuja kufanya vitu vingine utakuja kugundua when you master your area, issues za topic, issues zinakuja baadaye. Kuna vitu kisha vilist, everything flows because tayari una skills. Mungu awasaidie sana.
Asante sana. Nitarudi kwako baadaye na swali nitakurudi nayo kwako, unawaambia nini wale wa Microwave Solutions wanataka tinta kita kunte hapo kwa hapo? Tutakuja baadaye kwako kwenye hilo. Nakuja kwako, naomba spray hiyo mic alafu nikuulize swali bwana Heaven. Heaven, wewe ni marketer by profession.
Yes, sir.
But I see, ninakuona as days move, marketing inakupush into speaking. Ninaomba unieleze namna gani ambavyo speaking inakusaidia kupush marketing ya kwako kama profession. Na umsaidie yule ambaye amekaa hapa ni accountant, yule ambaye amekaa hapa ni lawyer, yule ambaye amekaa hapa ni marketer mwenzako, yule ambaye amekaa hapa ni HR, whoever is in. How can we sync our profession and public speaking? Tafadhali karibu.
Asante sana. Kwanza it's an honor to be in front of everyone here. Roderick, thank you very much. Chris Mauki. Thank you, sir. Niseme nini? I believe in marketing. I believe in marketing. Kwa nini naamini katika marketing? Ndiko unakoweza kuwasilisha bidhaa ulionayo, bidhaa yoyote ni soko. As a marketer and public speaking at the same time, ninakuwa na uwezo wa kuwafikia wateja wengi, ninakuwa na uwezo is an opportunity for you to close. So mimi public speaking kwangu is an opportunity to meet people, work with people, move their lives, move mine as well. I go by three rules. The first thing I do, I decide. Nimeshaamua nafanya kitu fulani. The second rule of mine ni na strategize. I put a strategy. 3, 4 years, ninavyoongea hivi nina 4 to 5 years strategy. Najua kabisa mwaka wa tano nitafanya kitu fulani. Mwaka huu nafanya hivi. Strategy leads me. Then the third one is committing. No matter what, there's a speaker amezungumza, these contestant speakers, akasema show up. Now, there's a name nimepata huko wananiita mshambuliaji. It's because I say shambulia every day. Na shambulia manake market, market, market every day. You understand? Talk to your market every day. So the shambulia. If I never decided to get into public speaking,
Asante sana.
Asante sana kaka Moses. Kitu cha kwanza na napendaga kusema kwamba ukitaka kufanikiwa katika fani lolote, any field, eneo lolote, lazima uwe mnyenyekevu. You have to be humble. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana, hata kama for example na kitabu or anything, napenda kumsikiliza kwa mfano Dr. Chris, napenda kumsikiliza Kaka James Mwang'amba. Hicho kitabu nimenunua kutoka Bwana James Mwang'amba, nimesoma mara moja, sasa nasoma tena. Bwana Rodrick Nabe, nasoma vitabu vyake. Kwa hiyo uwe tayari kujifunza, uwe tayari kujifunza internationally, globally, na don't limit yourself kwamba basi mimi sasa ninazungumza kuhusu biashara, kwa hiyo sina dharura ya kujifunza Kuhusu mambo za siasa. Hapana, everything is linked. Okay, uchumi, biashara, siasa, dini, everything is linked. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, be humble, accept that you don't know a lot and you need to learn. Na in terms of cross society and culture, mimi naamini kwamba dini zote zinafundisha upendo, mahaba na be friendly with one another. Taja aya moja ya Quran, Sura Ali Imran, sura 3 aya 64. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Quran kwamba Wakristo, Wayahudi na Waislamu njoeni na zungumza. Na zungumza yale ambayo mnakubaliana. Yani don't discuss things that you differ on, lakini zungumza vitu ambavyo mnakubaliana. Kwa hiyo talk about things that bring unity, tuwe na upendo. Na kusema ukweli, tuna bahati tunaishi katika nchi kama Tanzania. Hakuna ubaguzi wa rangi, sijui dini, kabila. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tuzaliwe katika nchi kama Tanzania.
Asante sana. Ninaomba umpe mic Dada Rosie atupe neno lake moja.